Kuna sabuni kidogo pale, kuna unga, kuna vitu viwili vitatu, nguo angalau na viatu kama viwili vitatu. Najua saizi watoto na mungunya mungunya vipipi wamepewa, lakini tunaamini kwa neema ya Mungu wakati mwingine ujao tunaweza tukaja na kikubwa zaidi ya hiki ama na kidogo zaidi ya hiki. Kikubwa tu ukipokee kutokana kwa sababu tunatoa kutoka ndani ya vilindi vya mtima wetu, tunatoa kutoka kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo pokea hata kiwe kidogo ama kiwe kikubwa. Kwa hiyo hii ni timu kanisa na wana unit kwa pamoja. Tumejionea kwa kifupi tu watoto na mazingira, japo kama unatuonyesha mawili matatu, japo dakika tatu tu, tusiwe nyingi sana. Kama mawili matatu kidogo, namna ambavyo unavyowalea na watu. Lakini mimi kwa kusema haya, nataka uwe mzungumzaji wa mwisho. Alafu wewe jamaa, kazi haiwezi. Unatakiwa unionyeshe mimi wakati nazungumza. Sawa sawa. Nani unachukua kwanza, sawa. Kwa hiyo basi tunaomba upokee hiki. Lakini kabla ya kuzungumza nimkaribishe katibu wa kanisa naye azungumze basi. Alafu baada hapo tutakaribisha wewe kwa maana ya kukabidhi kile ambacho tulisema tutakuwa jana, tulisema tuangalie kuangalia utaratibu wa wheelchair. Sawa eh? Lakini wheelchair zitakuja, utazipata siku jana, wengine wamechelewa kufika, wengine watakuja nao kesho. Lakini hata kama kesho zikichelewa kufika, tutafanya kadri tuweza vile, kwa sababu zipo, sio kama hazipo. Kama jana nikakuashua, nikakupa uhakika kwamba bado itakuja. Sawa eh? Kwa hiyo karibu katibu, kusema lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi na mimi kwa niaba ya kanisa la Sayuni Temple na kwa niaba ya mchungaji Dr. Peter Dennis nitoe tu shukrani pia za kipekee kwa ajili ya kundi la Unity Family kwa moyo wao na mwamko wao, na kwa jinsi tulivyopokea historia yao hawa Unity Family, ni kwamba wao binafsi wengi wao wamepitia maisha ambayo ni maisha ya hali fulani ya chini mpaka hapo walipofika leo. Mungu kwao amekuwa Ebeneza. Kwa hiyo wakaona ni vizuri na wao wanapotimiza miaka yao hii 7 tangu waanzishe kundi lao, ni vyema wafanye kitu kidogo kama kuonesha shukrani kwa Mungu. Na sisi kama kanisa